Nasema Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi wa kitabu ambacho tumekisoma ni Paulo ambaye ameandika waraka huu, na Paulo anaandikia kanisa la Wagalatia, anawatia tu moyo ya kwamba kuna mahali Mungu amemtoa na kuna mahali Mungu anampeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na nena kuhusu chapa za Yesu. Anaposalimia jirani yako mwambie chapa za Yesu. Mwambie chapa za Yesu. Sio pesa, lakini chapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Kiingereza tusomee. Maybe tunaweza understand that name vizuri. English. Sisi wote ni wa Kiswahili.
Let me read.
Yes.
From now on, let no one cause me trouble, for I bear on my body the marks of Jesus.
Max. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia chapa, chapa ni alama tu, alama. Na unapokuwa na alama, maybe unapoangalia kiti ambacho umekalia, kama umekaa mbele ya kiti ya plastiki, beba mkono. Kama kiti ya plastiki iko mbele yako, hebu iangalia, kuna chapa yoyote hapo? Imeandikwa nini? Chanzeywe PAG 57. Hiyo ni chapa, alama ambayo imewekwa kwa hiyo kiti, na kazi ya alama ni kuonyesha tu kwamba hicho kifaa ama hicho chombo ni cha mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kinaonyesha tu kwamba kila kitu ambacho kimewekwa, maana kila mahali wako na chapa yao. Ukiangalia sisi tuko na chapa chanzeywe PAG. Hiyo ni chapa na ni alama ya vyombo ambazo ziko katika kanisa la Mungu la Chanzeywe. Na kule maeneo mengine kila watu wamebeba chapa zao ambazo wameziweka zinazoonyesha kwamba kile kitu ama kile kifaa ambacho wako nacho kweli ni chao, kwa sababu wote wako na wameweka alama zao. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wengine wenu kwa manyumba zenu, kwa zile vikombe za mabati, si mnakumbuka? Ulikuwa utafuta rangi unapaka ile rangi ya mayai, inasema kwamba kikombe chenye kiko na rangi ya mayai chote ni changu. Unasahau rangi ya mayai inauzwa kwa duka, kila mtu anaweza nunua. Bwana asifiwe. Alama, chapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi anasema kwamba mtu yeyote tangu sasa, mtu yeyote asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. In other words, Paulo anasema kwamba kabla yeye hajaokoka kuna vitu ambazo Paulo alizifanya. Maana ukisoma historia, maandiko yanasema kwamba Paulo kabla hajaitwa Paulo akawa anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoitwa Sauli, maandiko yanasema kwamba yeye kazi yake ikawa ni kutesa, ikawa ni kuua, ni kukandamiza kanisa. Maana yeye angeona watu wakihubiri Injili, Paulo afurahie ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Lakini ikafika siku, maandiko inasema akakutana na mwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mtu mwambie utakutana na mwenye kanisa. Muongeleshe, mwambie jirani, hii maringo yako hii. Mwambie asikie, mwambie jirani, hii maringo ndogo ndogo, utakutana na mwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema yeye kazi yake kabla hajaitwa Sauli akawa anatesa, anaangamiza kanisa. Lakini siku moja maandiko inasema akiwa barabarani anaenda kwenda Damascus, maandiko inasema anakutana na mtu mmoja katika maisha yake, yule ambaye ni Yesu. Maana maandiko inasema akawa barabarani akitembea, anapigwa mweleka, Paulo anaanguka chini, analia, anasema wewe ni nani ambaye unanitesa? Bible inasema kitu cha kwanza anafanyika, macho zake zinapotea, maana alikutana mwenye kanisa, amefanya macho zake za kiroho zimepotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukicheza na watumishi wa Bwana, macho zako za kiroho zinaenda. Na ndio maana nakwambia leo hii, wacha madhabahu ya Bwana ubaki na macho zako.
Chapa za Yesu. Ni kama ako na maringo, si ndio? Ageukia huyo mwingine. Mwambie mheshimiwa, beba chapa za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anasahau, anatumikia na anatumikia na anakandamiza waliobeba chapa za Kristo Yesu. Na maandiko inasema anapolia anasema wewe ni nani? Maandiko inasema Yesu anamwambia mimi ni Yesu ambao unatesa wakati wote, mimi ni Yesu ambao unakandamiza siku zote, na nimekuja hapa nikwambie vile Yesu anasema anaweza badilisha. Tunasema kama Chanzeywe, Bwana aliye wa neema alete ubadilisho, uone matunda ya Bwana, alete ubadilisho, uone ukiinuliwa, alete ubadilisho, uone viwango vingine. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anauliza wewe ni nani? Hebu angalia jirani yako tena. Leo rudi kwa jirani. Unaonaje ako smart? Unaonaje ako sawa? Acha wivu. Unaonaje ako sawa? Kama amesuka nywele mzuri mpigie makofi. Na tena usidharau wale wa vitambaa. Hizi vitambaa zimebeba nywele za dhamani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Maragola akasema akala nyamukana, si ndio? Hao watu walikuwa warembo kuliko. Wachana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema Sauli anapoulizwa wewe ni nani, Yesu anamwambia mimi ni Yesu unayemtesa wakati zote. Lakini maandiko inasema kwa sababu Yesu ni wa neema, anamwambia Sauli, kwa sababu mimi ni wa neema, ninakusaidia kwa siku kadhaa, utapata macho zako. Sema amen. Na ndio maana Sauli anapata chapa za Yesu, anabadilika. Sema amen. Aliyepata chapa za Yesu lazima mambo itabadilika. Na tunasema Bwana, kwa jina la Yesu alete chapa zake juu yako, anga zikabadilike, anga zibadilike, ushuhuda ibadilike, alete mwanzo mpya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Chapa za Yesu. Ambia mtu chapa za Yesu. Nataka aelewe vizuri, mwambie jirani. Mwambie jirani, beba chapa za Yesu. Suleimani ama Sauli anabeba chapa, anakutana na mwenye chapa. Maana maandiko inasema alipofanywa kipofu, baada ya muda akapata kurehemika, na ndio maana anakutana na anapona moyo. Na ndio maana maandiko inasema Mungu alipoona Sauli amepona, anafika mahali anasema tunabadilisha jina lako leo hii, inatoka Sauli jina ya mateso, inakuja Paulo jina la baraka. Na tunasema leo hii tarehe 3, walikuona jana kama umeisha, walikuona jana hauwezi, tunasema leo hii wenyewe wanasema Bwana amekubeba. Tunasema leo hii watasema wenyewe Bwana amekutembeza. Aisema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Sauli likabadilika, akaitwa Paulo. Na kuna mtu kwa maandiko anabadilishwa jina. Yakobo anabadilishwa jina, ananyang'anywa jina la ubaya, jina la unyang'anyi, anapewa jina la baraka, anafanyika Israeli. Sema amen. Lile jina la ukora la jana hauna tena. Leo hii tunasema Bwana ameliondoa. Umepata ushuhuda wa ajabu, unatembea na ushuhuda wa Bwana, maana jina likibadilika mienendo zinabadilika. Nasema jina likibadilika, tabia inabadilika. Angalia huyo mtu umekaa na yeye tena, tabia zake zilibadilika, yeah? Ama angali yule yule tu? Alibadilika. Tuseme ukweli, ukimwangalia alibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Israeli anapewa jina la Israeli kwa sababu ukisoma historia, yeye Yakobo aliambiwa na mama yake kwamba baba yako anataka abariki Esau ndugu yako, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wangu wa roho, na kuambia enda chinja ndama mzuri mnono ukapelekee baba yako akupe baraka. Lakini maandiko inasema ndio alipewa, lakini ikamshinda na ikamletea shida baadaye.
Sababu umepigana na mimi, ninabadilisha jina lako. Ukienda mbele za Bwana hautatoka bure. Chanzeywe nasema leo hii, tukienda mbele za Bwana hatutoki bure, tunateremka na baraka, tunashuka na baraka. Sema amen. Neema ya Bwana ikiwa juu yako, lazima vitu zibadilike. Environment inabadilika yenyewe. Sema amen. Wangapi alikuwa kwa TV? Ilikuwa Friday ama ilikuwa siku gani? Friday. Wakati Kithure anaingia kwa ukienyeji, lakini anaposema ee Bwana nisaidie, vitu zinabadilika. Sema amen. Na tunasema ukisema Bwana nisaidie, lazima ushuhuda ikabadilika. Ulionekana uko chini kama kanisa, lakini kwa neema Bwana, ee Bwana nisaidie, mambo inabadilika. Nasema mambo ibadilike juu yako. Disemba hii Bwana abadilishe, Novemba hii Yesu abadilishe, ambayo karibu kufanyika Januari, akiyefanyika Februari, tunasema kwa jina la Yesu anga zinabadilika. Novemba hii pokea neema, Novemba hii pokea neema, Novemba hii pokea neema, Novemba hii pokea neema, neema ya mwanzo mpya. The grace, the grace, the grace. Bwana asifiwe. Kile ambacho hakikufanyika Januari, tunasema kwa jina la Yesu kitendeke Novemba hii. Ubebe ushuhuda Novemba hii. Leo ni Jumapili ya kwanza kwa mwezi wa Novemba. Tumebakisha mwezi mmoja mwaka ishe, na tangia Januari umelia mpaka umekuita majina, wamesema kanajifanya kako na maringo. Tunasema hata waseme juu yako, tunasema Bwana aliyekuweka hapa anatembea na wewe kuanzia leo, anaenda na wewe kuanzia leo. Wacha waseme mambo yao, wacha wazungumze mambo yao, hiyo mambo isikuaibishe. Enda mbele za Bwana, anatembea na wewe, anakufanyia miujiza. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu. Yakobo akabadilishwa jina kuitwa Israeli. The reason being, he wrestled with the angel of the God. Na ndio maana baada ya kubadilishwa jina, usikie vizuri, alipobadilishwa jina, maandiko inasema alichukua kamawe na akaweka mahala pale, akasema mimi nitajenga Mungu kanisa, na kanisa la kwanza jengwa ndani ya moyo. Sema amen. Ukijenga kanisa hekalu katika moyo wako, akanikwambia kwa sababu ni neema ya Bwana imekubalika ujenge kanisa moyoni mwako. Mimi nakwambia kwa jina la Yesu, kanisa lako litakuwa. Sema amen. Kanisa lako litainuliwa, maana unachochea kile Bwana amekupatia. Yesu asifiwe. Kama kanisa, chochea kitu ambacho Mungu amekupatia. Chochea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, Israeli akabadilishwa jina, ama Yakobo alibadilishwa jina, matunda ya Mungu ikaanza kuenenda na yeye. Bwana asifiwe. Now, Sauli na Paulo, Paulo anapobadilishwa jina akibeba chapa za Mungu, sasa zile chapa zinaanza kumshughulikia. Bwana asifiwe. Maana lile jina ambalo lilikuwa lina majina mabaya, wakasema kazi yake ni kuua na kuangamiza. Paulo ameandika mpaka na maandiko, na ndio maana maandiko inasema, Paulo anasema sikuwepo na mtu yeyote atakayeniletea mambo yake, lakini kwa sababu nimebeba chapa za Mungu, hizo chapa zinanibeba polepole, zinanitembeza. Sema amen. Yaani kwa njia nyingine maandiko inasema Paulo anapeana msomo, anaonya, anasema pasiwe na mtu yeyote atakayeniletea mambo ya kidunia, awache niende kwa msalaba, maana pale msalabani maandiko inasema Yesu akasema yote imekwisha. Na tunasema tarehe 3 yale mateso yao, yale mambo yao, yale mazungumzo yao, yote imekwisha. Tunasema tena yote imekwisha, yale mawazo mabaya yote imekwisha, zile chuki zao zote zimeenda. Yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Chapa za Mungu, pasiwe na mtu yeyote.
Anashuka. Mikaeli anashuka.